Kama unatamani kusikia sauti ya Mungu kipindi ambacho unasoma neno la Mungu, ni rahisi sana. Fanya mambo haya matatu kabla hujafungua Biblia, na nakuhakikishia utakapofanya mambo haya matatu utaanza kusikia sauti ya Mungu kipindi unachosoma neno lake. Jambo la kwanza, omba Mungu akufungue macho ya kiroho kipindi unachosoma neno lake. Kitabu cha Zaburi sura ya 119 na mstari wa 18 inasema, yafumbue macho yangu nipate kuyaona maajabu yatokayo katika sheria yako. Kwa utaingia kwenye maombi utasema, Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, siku ya leo naenda kusoma neno lako, ninaomba ukayafungue macho yangu nikapate kuyaona maajabu yatokayo katika neno lako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Jambo la pili, muombe Roho Mtakatifu akuongoze kipindi unachosoma neno la Mungu. Kitabu cha Yohana sura ya 16 na ule mstari wa 13 inasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza na kuwatia kwenye kweli yote. Kwa utaingia kwenye maombi utasema, Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, siku ya leo ninapoanza kusoma neno lako, ninaomba Roho Mtakatifu akaniongoze nikapate kusikia sauti yako kupitia neno hili nitakalokuwa nalisoma kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Na jambo la tatu, kila unapomaliza kusoma Biblia hakikisha unatafakari juu ya kile ulichokisoma. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 8 inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Kwa hiyo unapomaliza kusoma neno la Mungu hakikisha unatafakari juu ya kile ulichokisoma, na nakuhakikishia utakapofanya mambo hayo matatu niliyokuambia siku ya leo, utaanza kusikia sauti ya Mungu kipindi unachosoma neno lake.